الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 5 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439, walillahi alhamdu wal minna. Katika kikao cha jana tulimalizia kusoma kitabu cha Al-Arba'un an-Nawawiyya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, na kama tulivyoahidi kuwa leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma kitabu ambacho kimefanana katika malengo na Al-Arba'un an-Nawawiyya, kitabu ambacho ni mashuhuri kwa jina Jawami'ul Akhbar, utunzi wal-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala. Na leo biidhnillahi ta'ala itakuwa ni utangulizi, kisha kuanzia kikao kinachofuata biidhnillahi ta'ala tutajaribu kuanza kusoma hadithi moja baada ya nyingine. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yusahhila lana dhalika. Katika utunzi wa vitabu vya sunna, tukisema sunna tukusudia ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. قد ألفت المؤلفات الكثيرة في موضوع تدوين السنة وأنواع المصنفات ومناهج مؤلفيها ومقاصدهم. Vimetungwa vitabu vingi sana ambavyo vimeweka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake, na kila mwanachuoni alikuwa na mfumo wake katika kuandika kile alichoandika katika vitabu vilivyokusanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfumo aliotumia al-Imam al-Bukhari ni tofauti na namna alivyoorodhesha hadithi zake al-Imam Muslim, kila mmoja akiwa na mfumo wake, na hakuna haja ya kurefusha katika hilo. وإنما ننوه بأنه بعد عصر التدوين الذي ألفت فيه الكتب الأصلية التي تروي الأحاديث بالأسانيد تقاصرت الهمم عن درسها فضلا عن حفظها. Kile ambacho pengine tutakigusia ni kuwa baada ya asri at-tadwin. Asri at-tadwin ni kile kipindi ambacho zilianza kukusanywa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwekwa katika vitabu.
Viliandikwa vitabu ambavyo vyachukuliwa ndio asli, kama kwa mfano Musnad al-Imam Ahmad, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Dawud. Hivi ni vitabu usul asli ambavyo hutajwa zile ahadith pamoja na isnad, yake, kuanzia yule mwandishi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa yeye amepokea kwa fulani, fulani amepokea fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa kila watu ilipokuwa wakati wasonga mbele zaidi, himma katika kutafuta ilmu ikawa zapungua. Wakati wa Imam al-Bukhari, wama adraka man huwa al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari kana yahfadhu bi awwal as-sama', yani akisikia sanad ndio ashahifadhi mara moja peke yake, na si moja. Akisikia hadithi 100 kwa sanad pale pale amezihifadhi. Na mfano mzuri ni alipokwenda Iraq, Al-Imam al-Bukhari asikilika kuwa ni mwanawachuoni mkubwa, al-Hafidh, jabal fi al-hifdh. Watu wa Iraq wakataka kumtahini, ni kweli twasikia kuhusu Bukhari. Wakahifadhisha vijana 10, kila mmoja hadithi 10 kwa sanad ambayo sio yake, sio ile hadithi. Kumtizama Imam al-Bukhari hifadhi yake iko vipi? Bimaana hadithi zikawa ngapi? 100. Zikasomwa zile ahadith na wale vijana mwanzo mpaka mwisho. Al-Imam al-Bukhari asikiliza tu mpaka akamaliza mwisho. Akasema mimi nazijua hizi hadithi, lakini si kwa sanadi hii wanaosoma hao vijana. Kisha akaanza kuanzia ya kwanza, akataja sanad ya makosa iliyosomwa na kijana wa kwanza, hadithi ya kwanza mpaka ya 10, huku yuwazirudisha zile hadithi katika sanadi yake sahihi. Mwanzo yuwasoma yule kijana, kisha yuwamwambia ya sawa ni hii. Al-Hafidh Ibn Hajar asema ajabu si kuwa al-Imam al-Bukhari azijua zile hadithi kwa sanadi zake, ajabu ni alihifadhi vipi sanadi ya makosa kwa kusikia mara moja. Hilo la ajabu. Si kuwa hadithi yazijua, hadithi yeye yazijua tangu mwanzo. La ajabu alihifadhi vipi sanadi ya makosa hadithi 100 kwa kusikia mara moja peke yake. Jibali. Leo mtu aweza kupewa gari kwa kuhifadhi 40 Nawawiyya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nasal Allah al-afiyata wassalam. Yani wasalna ila hadha al-hadd. Talib ilm la yahfaz wala al-arba'in. Mtu ajiita talib ilm hatuhifadhi hata al-arba'un an-nawawiyya. Talib ilm, ايش من talib ilm? Ama mtu ajiita talib ilm wala juz'ain min al-Quran, sio wajib. Lakini basi talib ilm wa vipi wewe? Si talib ilm. Yani ukisoma sira ya salaf, wallahi tutakaa tukiweka vichwa chini. Lakini wengi wetu hunyanyua vichwa hivi kwa sababu hatutaki kukaa kusoma sira ya salaf, walikuwa vipi katika talab ilm. Huyu ni al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, mmoja katika wengi ambao ni hufadh. Ukisikia mtu aitwa al-Hafidh, ujue amekunywa hadithi 100,000. Wakati wote yafanya istihdhar yoyote hadithi anayotaka itoa. So ukisikia al-Hafidh Ibn Hajar, al-Hafidh bimaana al-kalima, anamehifadhi hadithi zaidi ya 100,000 kwenye kichwa chake. Huyu ni binadamu aliishi katika ardhi hii tunaoishi sisi. Lakini kama nilivyotaja kuwa kila zama zinavyopita himma katika kutafuta ilmu zazidi kupungua.
Zapungua, zapungua, haswa katika masala ya hifdh. Hifdh imefikia hali kuwa watu hawawezi tena kuhifadhi zile ahadith kwa sanad. Ilivyofikia katika hali kama hiyo kuwa watu wameshindwa kusoma, wacha kuhifadhi Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, watu wameshindwa kusoma, wachilia mbali kuhifadhi. Sababu sasa hivi kama kwa mfano katika bia tunaoishi sisi, katika mujtamaa tunaoishi sisi, ukisema mtu amehifadhi Bukhari na Muslim, wamuonaje? Mtu wa ajabu sana. Lakini wallahi kuna nchi sasa hivi tunavyoishi, ukisema unahifadhi Bukhari na Muslim hakuna mtu yashtuka. Si wafahamu? Hashtuki, kwa sababu ni jambo la kawaida kuwa watakikana uhifadhi Quran. Ukimaliza Quran 40 Nawawiya umalize, ukimaliza 40 Nawawiya chukua Umdatul Ahkam yote hifadhi, ukimaliza Riyadhus Salihin yote umalize, ukimaliza Bulughul Maram umalize, ukimaliza Sahih Muslim uchukua hifadhi yote umaliza bila sanad, ukimaliza Sahih Muslim uchukua Mufradatul Bukhari, zile hadithi ambazo Bukhari hakupokea pamoja na Muslim. Ukihifadhi Mufradatul Bukhari maana hafidhta Sahihain, Muslim na Bukhari. Kwa mfumo huu nakumbuka vizuri sana Yaman tukisoma, kuna vijana wamehifadhi hivyo. Ni kama vile leo watu wafanya uvivu huku kwetu kufanya murajaa wa Quran, kuna watu wafanya murajaa wa Sahihain. Yani kila siku watu waketi wasikizana kama Quran, wamalize Riyadh Salihin, Umdatul Ahkam, Bulugh al-Maram, Muslim, Mufradat al-Bukhari, wantahaina, waanza tena mwanzo hivyo hivyo. Lakini himma zilipungua. Falajaa ahlul ilmi ila taqribiha wa taysiriha ala almutaallimin, ikabidi wanawavyuoni walipoona hizi himma zimepungua, wawe wataandika vitabu vya ahadith, lakini kuwakaribishia wanafunzi, kuwafanyia sahali. Faalafu almukhtasarat almujarrada an alasanid fi jamii abwab ad-din, wakaandika vitabu ambavyo vimeondoa zile isnad, hakuna hadathana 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 fulan, moja kwa moja an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Anas ibn Malik, an Aisha radhiyallahu anha, wa hakadha, moja kwa moja mujarrada an al-asanid, liyahfadhaha tullabu al-ilm, ili iwe sahali kwa mwanafunzi kuhifadhi. Ukiona Umdatul Ahkam zimekusanywa ahadith katika Bukhari na Muslim na Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala Al-Maqdisi, ujue makusudio yake ni iwe sahali kwa mimi na wewe madhaifu, ili tuweze kusoma zile ahadith moja kwa moja na kuzihifadhi, iwe sahali. Sababu lau kama ninge kwa Bukhari hapa buku zima na Muslim ukaambiwa uhifadhi na isnad, nafikiri hakutakuwa tena na talib ilm. Mwanzo huko kwetu kutakuwa hakuna tena talib ilm, tutashindwa. Kwa hiyo wanaovyuoni walipotuona madhaifu wakatuwekea vitabu kama hivi ili iwe sahali kwetu sisi katika kusoma. Faalafu fil aqaid wa fil ibadat wal muamalat wal jihad والسير والفتن والملاحم والرقاق والاعتصام وغيرها من أبواب الدين التي تدخل في قوله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Kakusanya katika mawduat mbalimbali. Kwa mfano mtu akapitia Umdatul Ahkam na sharh sahali ya Taysir al-Allam, aqal shay anaufahamu kiasi fulani wa kila mlango katika milango ya nini ya fiqh. Bali karibuni nimeona kitabu pia amefanya sahali zaidi, akachukua katika Umdatul Ahkam hadithi 100 peke yake, Katika zile hadithi zote takriban 500 akachukua hadithi 100 pekee. Katika kila mlango akachukua hadithi moja pekee yake, ili iwe sahali zaidi kwa yule mubtadi ambaye ataka kuhifadhi na kusoma angalau basi hizi 100 tu, hadithi hizi 100 asome ahifadhi, iwe ndio yuanza safari yake ya kutafuta elimu. Fasara hifdhu tilka almukhtasarat ودراستها جادة يسلكها المتعلمون بتوجيه من شيوخهم. Katika hali kama hii ikawa watu sasa waanze kusoma wakielekezwa na walimu wao. Yabdauna biakthariha ikhtisaran thumma alladhi yalihi mimma huwa atwal minhu thumma alladhi yalihi ila an yata'ahhala at-talib lidirasati al-kutub al-asliya al-mu'taniya bil-asanid. Ikawa wanafunzi waanza kuanzia chini, ndio ukaona wasoma al-arba'un an-nawawiyya, kisha wasomeshwa Umdatul Ahkam, kisha wasomeshwa kwa mfano Bulughul Maram, pole pole. Sasa yule mwanafunzi upanda taratibu mpaka afikie kusoma vile vitabu sasa vya asli. Akienda kwenye Bukhari sasa, akianza na isnad, yuwaelewa kule anakoelekea. Kwa namna hii ndivyo wanaovyuoni wakaanza kuandika vitabu kuwasaidishia watu. Na katika milango ambayo wanawavyuoni wamekuwa na ihtimamu kuyafuatilia ni muallafat au vitabu ambavyo vimeandikwa ndani yake vimekusanya al-ahadith al-jami'a min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wasallam allati tahummu almuslimina umuman wa tullab alilmi khususan, kukusanya ahadith ambazo zajulikana kama aljamia katika jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wasallam, haswa katika mambo ambayo yawahusu Waislamu umuman na haswa tulab alilm. Kwa kila muallif akajaribu kukusanya kile anachokiona kuwa ni jami'an li ahkamin wa ma'anin, kuwa hii hadithi ndani yake imekusanya ahkam nyingi na maana makubwa mengi yamo ndani yake, bialfadhin mukhtasara mujaza, kwa lafdhi ambazo ni fupi. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuzungumza maneno machache, lakini ndani yake akabeba maana kubwa mno. Sasa kuna hadithi nyingine zile ahkam ziko nyingi zaidi na maneno ni machache zaidi, kama zile wakawa wazikusanya katika kitabu kimoja. ويعد النووي رحمه الله تعالى من أبرز من جمع مثل هذه الأحاديث في جزء واحد في كتابه المشهور الأربعين النووية. الإمام النووي haisabika kuwa ni katika wale ambao wamefanya vizuri zaidi katika kukusanya mfano wa ahadith kama hizi katika risala ndogo aliyoita au iliyokuwa mashuhuri kwa jina la Arbaun An-Nawawiyya, hadithi 40 za Imam An-Nawawi, na zenyewe ni hadithi 42, lakini kama tulivyotaja kwa ile kasr mara nyingi huwa yatajwa kwa namna hii, wasema ku round off Kiingereza, ikiwa imefika ni 58, 59 wasema 60, ikiwa ni 51, 52 wasema 50, hakadha. Ndio kaitwa al-Arbauna Nawawiyya. Ukitizama kitabu cha Imam an-Nawawi rahimahullah kama mfano, utakuta kuwa ni kitabu kilichokusanya hadithi chache, lakini ahadith alizozikusanya pale zimebeba qawaid nzito sana, muhimu sana kwa mwanafunzi kuzielewa.
Na Nawawi rahimahullah kukusanya kwake hadithi hizi 40, akataja hadithi pale mwanzo katika mukaddima wake, man hafidha ala ummati 40 hadithan bu'itha yawm alqiyamati fi zumrati alfuqaha, mwenye kuwahifadhia umma wangu hadithi 40 siku ya kiyama atafufuliwa katika kundi la wanawavyuoni. Waqad ittafaqa alhuffaz ala tad'ifihi, hakuna ikhtilaf baina ulama alhadith kuwa hii hadithi ni dhaif, hakuna ikhtilaf, illa annahu fi fadail al-a'mal, katika fadail al-a'mal والجمهور يعملون بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال. جمهور العلماء waona kuwa yajuzu katika fadail al-a'mal kutendea kazi hadith dhaif. والنووي رحمه الله تعالى ممن يأخذ بهذا القول. Na الإمام النووي رحمه الله ni katika wale wanaokwenda kwa kauli hii kuwa yajuzu kuwa kuchukua hadith dhaif na kuitendea kazi katika fadail al-a'mal. Bali نقل النووي رحمه الله تعالى في مقدمة الأربعين الاتفاق على العمل بالضعيف في الفضائل. Ataja ittifaq ya wanaovyuoni kuwa yajuzu kutendea kazi hadith dhaif, lakin وهذا الاتفاق الذي حكاه النووي رحمه الله منقوض بوجود المخالف. Hakuna ittifaq katika swala hili. Wapo katika wanaovyuoni vigogo ambao wamekanusha, bali kaulu rajih ni kuwa haijuzu kutendea kazi hadith dhaif kwa njia yoyote ile. Yatosheleza alhamdulillah zile ahadith ambazo zimethubutu. Na ukiona hadithi yoyote yafanyiwa kazi ni kwa sababu kuna ahadith sahiha ambazo zatilia nguvu, kuna adilla ambazo zimethubutu zatilia nguvu ile hadithi. Ingawa mtu anayekwenda kwa kauli hii ni kauli ambayo amekwenda nayo jumhur alulama. Ama al-Imam Muslim, al-Imam al-Khattabi, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi, Ibn al-Arabi na wengineo katika wanaovyuoni wa min al-muasirin, al-Allama al-Albani, al-Muhaddith, wote hawa wamekwenda kwa kauli ya kuwa haijuzu kutendea kazi hadith dhaif katika fadhail al-a'mal. Na tuliwahi kulizungumzia hili na ikarekodiwa katika audio kuzungumzia hukumu ya kutendea hadith dhaif kazi katika fadhail al-a'mal. Kama tulivyotaja, anna Nawawi mimman yara al-amal bil hadith ad-dha'if fi fadhail al-a'mal. Na pamoja na hayo yeye mwenyewe pia akasema kuwa mimi sikuandika hiki kitabu kwa kutendea kazi hii hadithi. Katika mukaddima wa kitabu chake Al-Arba'un An-Nawawiyya, wa inma huwa al-iqtida'u bil a'immati al-a'lam wa huffaz al-islam mimman sabaqahu ila mithli hadha al-jam'. Kila alichokifanya Imam An-Nawawi rahimahullah sema kuwa mimi nimewaiga wale waliokuwa kabla yangu katika aimma ambao wameandika mfano huu hadithi 40, na kila mmoja katika masala fulani. Sasa kuandika hadithi 40 fi fadail as-sahaba, 40 haditha fi fadail Makkah mathalan, na maudhu' nyinginezo. Na wako katika wanaovyuoni ambao wameandika mfano wake, ingawa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kabuli katika kitabu cha Imam an-Nawawi rahimahullah Al-Arba'un An-Nawawiyya. وهذا يدل والله أعلم ولا نزكيه على الله أن الرجل كان مخلصا. Huyu bwana alikuwa na ikhlas, na ndio maana mpaka leo katika wanaovyuoni ambao vitabu vyao vimekuwa na baraka, An-Nawawi rahmatullahi alayhi, Al-Arba'un An-Nawawiyya, Riyadh as-Salihin, na katika fiqh Al-Majmu' kadhalika sharhi yake ya Sahih Muslim, na vitabu vingi alivyoandika. Na nataka tufahamu kitu kimoja, An-Nawawi amekufa akiwa na umri ambao haupiti miaka 44.
An-Nawawi hakufika umri wa miaka 44, yani akiwa amekuwa sana miaka 44. Huyu ambaye ameishi miaka 44 peke yake, leo watu wakaa kwenye darasa wamtaja. Muona hawa dakatira wa leo, doktor doktor doktor, wakusanywe ulimwenguni leo, kisha waambiwe waandike mfano wal majmu' lil-Imam an-Nawawi, hawawezi kuandika mfano wal majmu' ambao ameiandika mtu mmoja akiwa na umri ule, rahmatullahi alayhi. Watu wote warejea katika kitabu al-Majmu' lil-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi. Almuhim, An-Nawawi ni mfano tumechukulia wa wanawavyuoni ambao wamekusanya ahadith ambazo zimebeba maneno mafupi lakini maana yake kubwa mno, au zimebeba qawaid ambazo ni muhimu sana kwa Muislamu kufahamu. Wa min alulama alladhina alafu fi hadha albab الشيخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمة الله تعالى عليه، مؤلف هذا الكتاب الذي بين أيدينا. Katika wanaovyuoni waliokusanya ahadith ambazo ni jawami', Al-Imam As-Sa'di rahimahullah, ambaye kitabu chake ni hiki tumekishika mbele yetu. Illa anna ash-shaykh لما لم يصح عنده الحديث المتقدم، حديث tuliotaja man hafidha ala ummati 40 hadithan, kwa kuwa si sahihi kwake yeye. ورأيه أن الحديث الضعيف لا يعمل به في فضائل الأعمال. رأي يا الشيخ السعدي رحمه الله نكو حديث ضعيف haifanyiwi kazi katika fadhail al-a'mal. Kwa sababu hiyo hakuitegemea hii hadithi ambayo ameitaja An-Nawawi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Arba'in. وإنما جمع أحاديث يرى أن طلاب العلم بأمس الحاجة إليها. الشيخ السعدي رحمه الله amekusanya ahadith ambazo yeye waona kuwa wanafunzi wazihitaji sana kuzifahamu. Fajamaa ma yaqrubu min 100 hadithin hiya fi alhaqiqati jawami', kusanya takriban hadithi 100 ambazo kwa hakika ni jawami' kweli. Walidha samma kitabahu Jawami'ul Akhbar, kwa sababu hiyo akakiita kitabu chake jina hili Jawami'ul Akhbar. والإضافة في اسم الكتاب، angalia إضافة جوامع الأخبار من باب إضافة الصفة إلى موصوفها. جوامع ni sifa ya akhbar, lakini ikatanguliza sifa kisha kile kinachosifiwa kikawekwa mbele. Wal aslu al akhbaru al jami'a, asl ilikuwa hivi al akhbar al jami'a, فالجوامع صفة للأخبار، وجوامع جمع جامعة، جوامع نوينجي وجامعة، والمراد به الكلام المختصر الموجز في مبناه الذي يحمل من المعاني أكثر من واقعه من حيث اللفظ. جوامع الأخبار maana yake nini? Maana yake ni maneno ambayo yametajwa kwa ikhtisar, mukhtasar. Ukiangalia katika yale maneno yalivyojengewa, ile sentence utaiona ni fupi, mukhtasar, lakini imebeba maana kubwa zaidi kuliko waqi' yake ukiangalia lafzi. Wal akhbar jam'u khabar, wal khabar yutlaqu wa yuradu bihi al hadith taratan wal athar taratan. Akhbar au khabar ikitajwa hii lafdhi wakati mwingine yakusudiwa hadithi ya Mtume sallam au athar katika athar salaf.
Walmuradu bihi huna madha? Alhadith. Na hapa yakusudiwa hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha alkitab jumi'a fihi min jawami'i kalim an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hiki ndani yake, pamoja na mtu akikitizama atakiona ni kidogo, lakini ndani yake kimekusanya maneno ya Mtume sallama ambayo ni mafupi, yamebeba maana kubwa mno. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam utiya jawami' al-kalim واختصر له الكلام اختصارا. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa jawami' al-kalim, bimaana aweza kuzungumza maneno machache sana. Qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Nimeambiwa hivyo. Hebu niambie neno katika Uislamu nsimuulize tena yoyote baada yako. Utasema nini? Utaanza wapi? Utamalizia wapi? Qala sallallahu alaihi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim. Khalas. Qul amantu billahi thumma istaqim, ndani yake imekusanya Uislamu wote. Yani lau kama mwanawachuoni atakaa ashereheshe hii hadithi, yale mambo atakayoyatoa ndani yake utashangaa. Katika maneno mafupi tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawami al-kalim. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuja na yale maana yanayotakikana kwa ibara fupi kabisa iliyo wazi. Bimaana yule msikilizaji hachoki kusikiliza, sikiliza akaelewa, wala hakuna mafumbo ndani yake. Moja kwa moja yaeleweka. Wa ala hadha jara sahabatuhu alkiram, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba Mtume sallam, wanafunzi wake. Kwa namna hii ndivyo walivyokuwa. Fa innahum la yushaqiquna alkalam wala yatanatta'una fil ibarat. Salafu salih hautawaona na shaqshaqa katika maneno yao na kurefusha maneno, kufanya marefu na tanattu. Wa inma yatuna bilmaqsudi biashali ibaratin wa awfaha, yale malengo yale yanayotakana kwa ibara sahali kabisa ambayo itafikisha yale malengo. Wanahaja ala hadha salafu hadhihi al-umma, salafu salih walikuwa namna hiyo. ومن قارن بين كلام الصحابة وكلام من جاء بعدهم وكذلك حال الأئمة المتقدمين مع من بعدهم وجد البون الشاسع. Yoyote atakayepima maneno ya masahaba na wale waliokuja baada yao na maneno ya aimma wale waliopita na wale waliokuja baada yao, ataona tofauti hiyo kubwa kabisa. Fatajidu al-imam min a'immati salaf yujibu bikalima au bijumla. Imam katika a'immati salaf aweza kuuliza swali akajibu kwa neno moja ama kwa jumla, sentensi fupi hivi. Bainama yabsutuha almutaakhiru fi risalatin au fi juz'in, yule anayekuja baada yake akaandika kitabu kizima kueleza tu ile kauli ya yule imam. Tawapa mfano, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii kauli fupi kabisa. Kuna bahth imeandikwa na mmoja katika mashayikh, kitabu mrumbo mzima, sharh ya hii kalima, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Angalia, na huyu aliandika si eti ameandika upuzi mle ndani, ameandika fawaid nyingi sana, lakini ikatoka mujallad mzima kueleza maneno haya tu mafupi ya mmoja katika salafi. Na huyu ni mmoja, na wako wengi, na maneno yao ni mengi yaliyonukuliwa kutoka kwao. Leo lau kama atashereheshwa watu waandika vitabu waswa, mtu akafanya bahthi nzima kusherehesha kauli ya Ibn Sirin kama hii mfano. Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi Ameandika kitabu kidogo hivi, kiona kidogo hivi, chaitwa Bayanu Fadli Ilmi Salaf ala al-Khalaf. Kizuri sana, kitafute kasome. Mara moja tuweza kusoma kwa kikao kimoja ukamaliza. Kubainisha fadhila ya ilmu ya salaf juu ya ilmu ya wale waliokuja baada yao. Na hiki kitabu mimi wallahi nitafurahi kama kutatokea mtu atakifunza, haswa kwa watu wa Mombasa, watu huku kwetu. Leo mmezungumza maneno labda wengine yatawaudhi wakati wa adhuhuri. Kwa hapa kwetu tuna tabia sisi, masuala yoyote ya kielimu twayaparamia. Kwa nini? Mimi nazaliwa Muislamu, mimi mtu wa Mombasa, nazaliwa Muislamu. Kule kuzaliwa hakutoshelezi kwa wewe ushakuwa una elimu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kwa hivyo ule uzawa hautoshi mpaka uende ukatafute na nini? Na elimu. Na hii ndiyo iliyopelekea watu wa baadhi ya miji wakajiona wamesoma, kumbe kichwa mchunga, kama nilivyotaja, kichwa kabeji, kila ukifungua ni jininio tu, kabeji tu, ile hakuna kitu ndani, jiboga tu lafunguka funguka tu, hamna kitu. Lakini ajiona amesoma. Kitabu kama hiki ukisoma utakaa kimya kidogo tu hivi. Asemaje Ibn Rajab? Asema ndani yake, waqad ibtulina bijahalatin minan nas, tumepewa mtihani na watu wajinga, na baadhi ya watu wajinga, ya'taqiduna fi ba'dhi man tawassa'a fi alqawli min almutaakhirin annahu a'lamu mimman taqaddama. Wao waitakidi kwa yule mwenye kuzungumza kwa mapana katika wale waliokuja baadaye wana elimu kuliko wale waliotangulia. Yani hapa kwetu kwa mfano, ukakaa wewe ukasema leo tutasoma tafsiri ya Quran, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, kisha ukaizungumza hiyo lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho. Zungumza lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard mwanzo mpaka mwisho. Kila siku watatoka Waswahili jamaa zetu wasema, sikia vyombo, wa kumebwaga vyombo hapo, hata tukuelewa. Yani yeye akiambiwa mambo hakuyaelewa, ndio yuona kuna elimu kubwa pale imezungumzwa. Yani mtu atoke kila siku akitoka leo kumebwagwa ilmu kubwa mno, usikia nini? Sikuelewa lolote mwanzo mpaka mwisho. Leo tumepelekwa kwenye bahari ya lugha huko, kesho leo tumepelekwa kwenye bahari biology bwana. Shona tafsiri ya Quran bwana, mambo makubwa, makafiri wanaisoma bwana. Nani alikwambia wanaisoma? Wameielewa kuliko Ibn Kathir, kuliko Al-Qurtubi, kuliko fulan na fulan katika ulama usalaf ambao wameifasiri hii Quran. Kwa mfano, huu ni mfano tunatoa, lakini si ndivyo tulivyo sisi, ambapo ukisoma tafsiri ya Imam Saadi kwa mfano, hiyo hiyo aya isome kwa mfano, wanazi'ati gharqa, haichukui dakika mbili au tatu kuelewa amekusudia nini Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya kwa maneno ya Imam Saadi mafupi tu. Basi kusha tafsiri, soma Kiswahili yake, basi watu washaelewa, alhamdulillah, watu waende mbele. Ikiwa kipande au neno moja litatafsiriwa mwezi mzima, je, hiyo Qur'ani yote itatafsiriwa wakati gani? Si watu watakufa na bado tu hawaielewi Qur'an. Ingawa haina tatizo katika kubainisha na kuingia kwa kirefu katika suala ikiwa imehitajika, ikiwa imehitajika. Kwa mfano, Mtu aulize swali umjibu hajaelewa wakusudia nini. Bimaana kuna muqaddimat ataka mwanzo atajiwe ndio aelewe kule mbele wakusudia nini. Katika hali kama hii, haja imekupelekea wewe ukae chini uanze kumweleza taratibu mpaka yale masala yafahamike. Na hili utaliona wakati mwingine katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wakati mwingine alikuwa akieleza na kusherehesha kwa kirefu sana masala. Fahuwa yabsutu al-kalam lianna an-nasa fi asrihi yahtajuna ila mithli hadha. Sababu wakati wake ilikuwa watu wahitajia hii bast aliyoifanya. Na hii ni kinyume na wale ambao wana shakshaka katika maneno na kupamba maneno na hivi na vile. Na kuna watu ambao yani wajua wazi huyu hivi anavyozungumza mwanzo sivyo anavyozungumza akiwa nyumbani na watoto wake, sio fahamu, zungumza kawaida tu, lakini ukaona kuna tasannu kiasi fulani, yani mtu yujiweka ambapo si sawa sawa. Hata kikana mtu kawaida tu azungumza anavyozungumza kawaida, lakini akayapamba na haya na yale, basi nasema basi ni nini, ndio unavyozungumza na mkeo nyumbani hivyo, leta chai na uiweke hapa. Hii balaa gani? Shakhshaqana nini na mambo marefu na huku juu na huku chini, hadha alkalam. Alafu huyu mtu kama huyu ndo ambiwa, yule mashallah, usikia bana maneno, zungumza vizuri, ana sauti yule, sauti yake yatishia, kama sauti yake fabiha, lakini isiwe ni tasannu. Yani sasa ni kama wafanya tasannu na kujikalifisha jambo ambalo si lako. Ukamwona mtu kwa mfano ni lazima azungumze kama na sorobasho. Dhalika fadlullah yuti man yasha. Allah amemjaalia, amempa fadhila hiyo. Usijikalifishe. Kwa wajikalifisha wataka lazima kuwa kama fulani. Wewe kile ambacho Allah amekujalia fanya. Hii shakshaka. Na vitabu tukiandika tuvivimbishe. Yani kuna mambo ambayo hayana haja ya kuwekwa mle, lakini ile kifanya kile kitabu kionekane kikubwa, jamaa akawa yuwajaza vitu tu. Kama hiyo sasa, kwa mfano na kitabu salaf ukiandika kidogo tu ule ujumbe ufike. Tizama wanaovioni shuruhat zao tofauti, fawaid tupu ndani yake, lakini ukamkuta mwingine anukuu vitu ambavyo hakuna haja yeye kuvinukuu, atavinukuu mle ndani mpaka kile kitabu ile faida yake isionekane tena. Hiyo sasa mtu yuona uvivu haswa kukisoma kwa sababu kimevimbishwa kisawasawa kubwa. Nakumbuka mmoja katika walimu alitufundisha, sitaki kutaja kwa undani, pengine nitagusa watu, nitataja kwa ujumla jumla tu, tulivyokuwa tusoma Yemen. Mwalimu atusomesha ilmu alhadith, mustalah, akasomesha kitabu kimoja, ikawa kila akisomesha sema hii peji ruka, hii peji ruka, hii peji ruka. Sasa siku moja tukaruka kama peji 10, tukamwambia shekhe, sasa faida gani kuchagua kitabu hiki? Asema si ndio vinavyosomeshwa hivi vitabu. Kisha akakitoa kile kitabu akashika sijui kurasa ngapi, kurasa ngapi, zikabakia kama 20 kitabu kizima. Kisha akasema kila hadhihi ziyadat hadhi ma laha maana, hizi ziada zote zina maana yote. Hizi kurasa 20 tuongeziweka, huyu mwenye aliandika kitabu hiki zingelikuwa zatosha kufahamu hii ilmu katika kitabu hiki. Na huyu aliandika hicho kitabu ni doktor, tena mfundishaji wa jamia katika jamiat kubwa, bali ashastaafu, bimaana ni mtu wa zamani.
Na habari ni kama hizi unazisikia. Kwa tuko katika asri ya namna hiyo. Tayib, matatizo ni hayo. Je, mwanafunzi afanye nini? Fa'ala talibil ilmi al-inaya bikitabillahi azza wa jalla, ili kuleleka katika tarbia nzuri katika mazungumzo yako na shuruhat unazozifanya ni ujilee katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu yurabbihi ala hadhihi at-tariqa. Quran itakulea katika njia hii. Ukiangalia Quran ile maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta mambo mengi sana yameelezwa katika kitabu kile kwa maneno sahali kabisa. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, maneno mafupi sahali kabisa. Kwa hivyo Quran mwanzo ujishughulisha nayo, itakulea katika tarbia kama hii. Walinaya bisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kuwa na inaya na sunna ya Mtume sallam, liannaha hiya almubayyina lilquran almuwaddihatu lahu. So hii sunna ndiyo inaobainisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan bikalami al-a'immati al-mawthuqin المعتمدين الراسخين في العلم المعروفين بسلامة القصد وصحة العمل ممن يجمع بين العلم والعمل. Soma vitabu vya aimma, sikiliza wanaovyuoni wanavyozungumza. Na wallahi yule ambaye atajizoesha kusikiliza wanaovyuoni wanavyosherehesha na kusomesha, akisikiza yoyote katika hawa babaishaji, ahisi wazi kuwa hapa hakuna nini, hakuna elimu yazungumzwa hapa. Huyu bwana apiga kelele tu, hamna kitu hapa, hakuna elimu yoyote yazungumzwa pale. Anayezoea lugha ya wanawavyuoni, basi utamuona ajua kupambanua baina ya yule anayezungumza faida na yule ambaye azungumza maneno mingi faida chache. Ama yule ambaye hakuzoea maneno wanaovyuoni aweza kukaa akasema, mbona hakuna story, mbona hakuna sijui nini, liannak safihi, wewe mpumbavu, hujui maneno wanaovyuoni. Ndio kamwona mtu akakaa akamsikiliza Sheikh bin Baz rahimahullah, akamwambia Arifi azungumza vizuri kuliko bin Baz. Una wazimu wewe, hebu kaa kando wewe, kaa kando. Huelewi maana ya elimu ni nini, na huelewi maana ya mtu kuzungumza tu maneno ni kitu gani. Na wewe angalia shuruhat za wanawavyuoni za hadithi kama Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi, soma sharhi yake Umdat al-Ahkam, wallahi hadithi za somo mbili tatu, kisha fanya taaliq. Ile taaliq ndogo tu aliyofanya pale ndani utarokota fawaid wewe mwenyewe ushangae zile fawaid anazozitoa. Na hivi ndivyo ilivyo hata katika elimu za kidunia. Profesa akisomesha si sawa na yule aliye na nini degree akisomesha. Hebu jaribu apewe lecture siku hiyo kule chuo kikuu, mtu mwenye degree aambiwe leo utasomesha wewe, basi usiku halali huyo atakaa anze kukusanya, hii pia faida, hii pia faida, akusanya kusanya, akija sasa pale zungumza tu mwanzo mpaka mwisho, ajaza tu ile bodi lile litajazwa mpaka chini. Lakini somo lile lile ambaye profesa kesho wewe utasomesha, amelala habari hana. Siku ya pili aweza kuandika pointi ya kwanza, ya pili, ya tatu, sema ona hii yote hizi tatu kizijua tosha, kwa sababu yajua yofanya nini. Na hivi ndivyo walivyo wanaovyuoni. Kwa hiyo zungumza maneno machache. Kwa ukileleka namna ile, basi biidhnillahi taala utatoka katika hao watu wa shaqshaqa, katika maneno ambayo hayana faida ndani yake. Wallahu musta'an. Kama tulivyoahidi kuwa huo utakuwa ni utangulizi, na biidhnillahi taala Kuanzia darsa itakayokuja tutaanza kusoma hadithi moja baada ya nyingine insha Allah taala. Kuna ahadithi ambazo itahitaji kikao kizima na kuna ahadithi ambazo tutakuwa tukisoma moja, mbili au tatu katika kikao kimoja, na hiyo italingana insha Allah taala na namna tutakavyokuwa tukisoma sharhi yake insha Allah taala katika darsa zitakazokuja. Idha ahyana Allah wala hawla lana wala quwwata illa billah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.